Matatizo ya figo sehemu ya 7, part 7. Kwa nini wagonjwa wa figo hukojoa sana usiku? Kwa nini wagonjwa wa figo hukojoa sana usiku? Kuamka kukojoa mara nyingi usiku sio kila wakati ni kawaida. Wakati mwingine figo inatoa onyo, inatoa indicator. Hii inatokeaje? Figo zikipata shida, moja, kushindwa kudhibiti maji vizuri mwilini. Lakini mbili, tukumbuke mkojo hutengenezwa zaidi usiku. Kwa wale watu ambao hawajui vizuri, usiku unapokuwa umelala umepumzika, ndipo mkojo unapotengenezwa vizuri zaidi au unapotengenezwa mwingi zaidi. Lakini kukojoa mara nyingi usiku inaweza kuambatana na, kama itaambatana na uchovu, itaambatana na kiu sana, itaambatana na kuvimba miguu, au itaambatana na mabadiliko ya mkojo. Hapo ni onyo la manyemelezi ya matatizo ya figo. Sababu nyingine zinazoweza kuchangia mgonjwa kukojoa sana usiku, ugonjwa wa kisukari utakuchangia kukojoa sana wakati wa usiku, lakini hata ukiwa na pressure itakusaidia kukojoa sana wakati wa usiku. Kwa wanaume, matatizo ya prostate, tezi dume, hii pia huchangia sana kukojoa usiku. Kwa hiyo ukiona unakojoa sana usiku, huenda ukawa na mambo hayo ambayo nimeyataja hapo juu. Hivyo kama unakojoa sana usiku, kunahitaji tu uchunguzi. Wakati mwingine sio swala la kawaida. Muone mtaalamu wa afya ili mshauriane, ikiwezekana mfanye uchunguzi. Mungu awabariki sana. Lakini kuna watu ambao wameniuliza kidogo, mbona husisitizi sana watu wa comment kwenye masomo yangu? Mbona husisitizi sana watu wa like kwenye masomo yangu? Au mbona sisitizi sana watu kushare na kadhalika kwenye haya masomo naye yafundisha? Mbona siandiki kidogo kwenye haya masomo? Sawa, ninaongea, lakini mbona siandiki kidogo? Kuhusu kuandika ni lile lile tu, kwamba nikiongea ndo lile lile ninalolisema. Kwa hiyo sioni sababu yoyote ya kuandika wakati naandika hicho hicho nilichokisema. Lakini pia hawa wanaotaka ni useme watu wa like, wa comment, wa share, wanajua mimi siko hapa kama kufanya biashara, kwamba Facebook hii nilipe, sijui Instagram sijui nilipe, sijui TikTok nilipe, YouTube nilipe. Mimi siko kwa mfumo huo au kwa mtindo huo. Mimi niko hapa kwa sababu ya watu wengi ninaoona wanasumbuka kuja hospitalini kwangu au hospitalini kwetu kwa matatizo ya UTI. Sasa lile somo la UTI ndio likazaa somo la figo. Maswali mengi yakaulizwa kuhusu figo. Nipo kwa ajili ya Fafanua hilo jambo, kwa nini linatokea, watu labda wapate mwanga kidogo, elimu rahisi. Hiki kinachokizungumza ni kama stori rahisi wewe kuelewa, sio kama niko darasani namfundisha mwanafunzi kwamba huyu namtengeneza mwanafunzi au daktari au namtengeneza mwanafunzi au mtaalamu wa maabara. Na kufundisha wewe kwa lugha rahisi ili walau uweze kuelewa sehemu ya UTI, sehemu ya figo na mambo yanayohusiana na afya. Kwa hiyo siko kwa ajili ya biashara, kwa hiyo simlazimishi sana. Nasema hata hivyo, ninasema like, comment, share, nasema, lakini kama wewe hucomment au share au like, mimi sikulazimishi, kwa sababu siko kwa ajili ya kutafuta sifa fulani au kutafuta malipo fulani, siko kwa ajili hiyo. Kwa hiyo Mungu awabariki sana.